Baada ya bunge la Israeli hapo jana Oktoba 28 kupiga kura ya kuizuia shirika la Umoja wa Mataifa la msaada kwa wakimbizi wa Kipalestina UNRWA kufanya shughuli zake katika maeneo yote yaliyoko chini ya Israel, viongozi wa Umoja wa Mataifa kuanzia Katibu Mkuu Antonio Guterres wameendelea kupaza sauti kwamba kuizuia UNRWA ni ukiukwaji wa sheria za kimataifa na italeta zahma kwa maisha ya watu katika eneo hilo la Mashariki ya Kati. Katibu Mkuu Guterres amesema analileta suala hili kwa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa na atahakikisha baraza hilo muda wote linakuwa na taarifa kwa kadri hali inavyoendelea. Ujumbe huru wa kimataifa wa Umoja wa Mataifa wa kutafuta ukweli nchini Sudan umesema katika ripoti yake mpya ya kina leo kwamba vikosi vya wanamgambo vya RSF ambavyo vimekuwa vikipigana na jeshi la Sudan SAF katika mzozo unaoendelea nchini humo vinahusika na kufanya ukatili wa kingono kwa kiasi kikubwa katika maeneo yaliyo chini ya udhibiti wao, ikiwa ni pamoja na ubakaji wa makundi na kuwateka nyara na kuwaweka kizuizini waathiriwa katika hali ambayo ni sawa na utumwa wa ngono. Na leo ikiwa ni siku ya kimataifa ya usaidizi na matunzo, makadirio mapya ya shirika la Umoja wa Mataifa la kazi yaliyotolewa leo yanaonyesha takriban wanawake milioni 708 duniani kote wako nje ya nguvu kazi zenye ujira kwa sababu ya majukumu ya kutoa usaidizi au matunzo bila malipo. Utafiti huo umefanywa katika nchi 125. Mwisho wa muhtasari wa habari.